Mzani wa siku ya leo unasema anayoyapitia Chama ni ishara ya mwisho wa zama zake. Hiyo ndio ilikuwa mzani wa kurasa ukiwa umeweza kuwekwa hapa. Tunafahamu kwamba anachokipitia pale Young Africans, je, ni mwisho wa zama zake ama namna gani? Sasa tukaangalie maoni ya wadau mbalimbali ambao wanatuandikia kupitia pale Instagram pamoja na Facebook, tukusomee kwa uzuri kabisa kile ambacho ameandika, ambapo unaweza kuona mdau wa kwanza anaitwa Mhindi Rama anasema msimu wake ni huu mmoja tu, anarudi zake Zambia, ametuandikia hivyo, shukran. Wakati Abdalla Mponda anasema soon utasikia yuko Ken Gold FC, na Eden Garden anasema iwe mara ngapi? Yaani kwamba huu ndio mwisho wake, iwe mara ngapi, ni mwisho wa zama zake. Alex Ngereza amefurahi. Haya, Rose Mafuta anasema aliruka majivu akanyaga moto, ni sahihi, anachokipitia ndio chaguo lake. Da bwana, watu wanampelekea moto Clatous Chama.
Sasa sasa hivi hautamwona Ken Gold, utamwona Singida.
Sasa utamwona Singida kwa mujibu wa Alex Ngereza anazungumza. Huyo ni Rose Mafuta, lakini kutoka kwa Rose Mafuta yuko Ismail Salmin ambaye ametuandikia anasema Chama umri wake unaenda na Chama ni mzito kidogo, hivyo unaona ule ubora wake unashuka. Alikuwa mchezaji mzuri ila kwa sasa naona kiwango kinashuka, ila tumpe muda. Tunampa muda na wakati ndo anazidi kuzeeka hivyo. Anyways, sawa, kiachilia ambayo na Ismail Mhindi Rama tayari tumeshaona ujumbe wake, akasema tena kwa mara nyingine alienda Utopolo FC kuchukua mafao baada ya kuona umri umeenda, maana pale ndo sehemu ya kumalizia mafao uzeeni. Wakati muone Junior Juma anasema hii ni changamoto ya mchezaji kujifanya mkubwa kuliko timu. Sasa mbona kama watu wanamnanga hivi yani ukiangalia hizi kauli. Haya, tunamalizia pia na Samson Kalinga, yeye anasema hapana, bado ni mchezaji mzuri, ni vile tu hajapewa muda wa kutosha kiwanjani. Hiyo ni kwa upande wa Instagram na Facebook kwa uzuri kabisa. Tumalize na YouTube pale kuangalia wadau kura zao zinasemaje. Anayoyapitia Chama ni ishara ya mwisho wa zama zake. Asilimia 76 wanasema ndio na asilimia 24 wanasema hapana, kwa maana kwamba wanaamini kwamba bado mambo yanaweza yakakaa vizuri. Alex, umeona maoni ya wadau eh? Umesikia maoni ya wadau na umeona kura zao zinavyozungumza. Sasa vile ndivyo ambavyo Clatous Chota Chama anatazamwa na wengi eh? Si Chama anatazamwa na wengi.
Na wengi.
Yaani kama vile nilichogundua ni kama kuna baadhi ya watu wanafurahia hivi kuona Chama anapitia magumu.
Ukweli mimi shabiki namba moja wa Chama, lakini
Unafurahia kuona anapitia magumu?
mwamba wa Lusaka ameisha, anapitia kipindi kigumu na hiki ndio kipindi chake cha kuelekea mwishoni mwishoni.
Eh. Shikilia hapo hapo Alex Ngereza.